Jana sheria kusainiwa ni jambo moja, vyombo vya kisheria kuanza kuundwa ni jambo lingine. Tunatarajia kwamba rais hataunda tume ya kuanza kukusanya maoni. Kwa hiyo mchakato hautaanza rasmi, pamoja na kuwa sheria imesainiwa, imekuwa sheria, mpaka pale kwanza atakapokamilisha kupokea maoni ya wananchi na wadau mbalimbali. Chadema tumekushampa maoni yetu, tumekushampa ushauri wetu, ili kwanza sheria hii ifanyiwe marekebisho makubwa kabla ya kuanza kufanya kazi, kwa maana ya vyombo vilivyomo kwa mujibu wa hii sheria kuanza kufanya kazi. Na hii ndiyo italeta umaana wa makubaliano tuliyosaini ya kwamba sheria hii ina haja ya kufanyiwa marekebisho. Sababu kinyume na hapo itakuwa haina maana yoyote kama sheria itaanza kufanya kazi na vyombo vya kisheria vitaanza kuundwa. Nini msimamo wetu iwapo sheria hii itaanza kutumika, kwa maana ya vyombo vikaanza kuundwa na maoni yakaanza kukusanywa? Hili tulishalizungumza kwenye azimio la kamati kuu. Naomba nirudie tu kusoma ambacho kamati kuu ya chama iliazimia tarehe 20 mwezi Novemba kabla ya kwenda kumuona rais. Kwenye azimio namba 6 la kamati kuu, azimio namba 6B, kamati kuu iliazimia kwamba ushiriki wa Chadema katika mchakato mzima wa kupata katiba mpya uliowekwa na sheria ya mabadiliko ya katiba utategemea utayari wa serikali ya Rais Kikwete kufanya mabadiliko makubwa na ya kimsingi katika sheria hiyo kwa lengo la kujenga mwafaka wa kitaifa juu ya mchakato huo. Kwa sasa tulichokubaliana na serikali ni kwamba dhamira ile, nia na haja ya kufanya mabadiliko, hicho ndicho ambacho tumekubaliana. Sasa kuwa na nia na dhamira ni jambo moja, kutekeleza ni jambo lingine. Kwa sababu utekelezaji bado, na rais amesaini sheria jana na marekebisho hayajafanyika bado, sisi kama Chadema hatutashiriki mchakato wowote ule ama kuwepo kwenye chombo chochote kile kinachohusiana na mchakato huu wa katiba bila kwanza marekebisho ya makubwa na ya kimsingi kufanyika. Kwa pamoja na kuwa sheria imesainiwa, hatutashiriki mchakato wowote ule unaotokana na sheria hii iliyosainiwa mpaka pale marekebisho makubwa na ya kimsingi yatakapofanyika kama ilivyoazimiwa na kamati kuu ya chama. La pili, katika hatua ya sasa, kwa sababu ya haya makubaliano ambayo tumeyakubaliana ya kwamba ipo haja ya kufanya marekebisho na kwamba wananchi wahusishwe kwenye kufanya marekebisho hayo, kwa sababu ya haya makubaliano tumesitisha kufanya maandamano, lakini hatujasitisha kazi za kisiasa za chama zinazohusiana na sheria hii ya mabadiliko ya katiba. Kwa sababu hiyo basi, tunaendelea kutoa mwito kwa wananchi na wanachama wa Chadema popote pale nchini kuendelea kuzingatia maazimio mawili ya kamati kuu kuhusu jambo hili. Azimio la kwanza ni namba 6A. Mwanzoni nilisoma 6B, 6A ambayo inasema, na huu ndio msingi wa mwelekeo wetu, Chadema itaendelea kutoa elimu kwa wananchi na wadau wote juu ya ubovu wa sheria ya mabadiliko ya katiba na juu ya haja ya kuwa na sheria itakayoweka utaratibu bora zaidi wa kuunda tume shirikishi ya katiba kwa lengo la kukusanya maoni ya wananchi, kuandaa ripoti na rasimu ya katiba mpya, bunge maalumu la katiba na usimamizi wa kura ya maoni utakaowezesha wananchi kufanya maamuzi kwa uhuru na kwa haki.